Na kamati ya siasa ya wilaya na waheshimiwa madiwani, viongozi wote mliofika uwanja huu na wananchi wote Tanzania. Mama Samia oye! Kwa kweli Mheshimiwa mbunge, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya Tanzania nzima mpaka wilayani Tarime, ni kazi kubwa sana, na sisi ambao tunaomsaidia kazi, ukiwepo wewe mbunge ambaye unatuwakilisha bungeni na sisi madiwani tunaowakilisha wananchi wetu ndani ya kata zetu na halmashauri zetu, pia tunafanya kazi nzuri ambayo hatuwezi kumwangusha rais wetu. Pia na wewe mheshimiwa mbunge hatuwezi kukuangusha. Lazima tusimame imara na tunachapa kazi. Kwa miaka 3 hii ambayo tumeshika halmashauri, kwa kweli kazi iliyofanyika ni kazi kubwa sana ndani ya wilaya Tarime. Mpaka sasa hivi tuna magari matatu ambulance, hili ambalo leo tunakabidhiwa litakuwa la tatu, na mawili ambayo tulikuwa nayo, moja ilikuwa Nyamongo, moja ilikuwa kwenye hospitali ya Nyamwaga ambayo ilikuwa inahudumia wilaya nzima, na sasa tumepata gari la tatu ambalo linaenda kukaa kwenye kituo cha Sirari. Na umetoa maelekezo mazuri sana Mheshimiwa mbunge, kanda ya Sirari gari hili la Nyamwaga litatumika, na umetaja vituo vyote na ile ya kanda ya Nyamongo. Sasa kuna kitu umesema hapo kimoja ambacho mkurugenzi uwe makini ukisikilize. Leo hii mgonjwa atapatikana Sirari kwa pamoja, gari inahitajika ile Sirari imekimbiza mgonjwa, inahitajika ili gari lingine liende Sirari likaokoe mgonjwa, kwa maana hapa wilayani hamna shida, lakini linazuiliwa isije ikatokea hivyo, kwa sababu hayo magari tumekubaliana sehemu yoyote ambayo lazima lifike bila kujali kwamba limepangiwa kituo fulani kwa dharura. Na hiyo Mheshimiwa madiwani mmelisikia, na ikitokea hivyo mtoe taarifa. Sisi tunachohitaji ni kazi ifanyike kwa kila mwananchi wa wilaya Tarime kijijini apate haki yake. Na sio hivyo tu, wananchi, kazi ambayo tunafanya ndani ya halmashauri ya wilaya Tarime ni kubwa sana, na kazi inayofanyika kutoka taifa kwa rais wetu mpendwa na mbunge ni kubwa sana. Sasa hivi ndani ya wilaya Tarime tulipoingia halmashauri, gari nzima tuliyoikuta ni gari moja tu ambayo mkurugenzi alikuwa anatumia, lakini sasa hivi ndani ya halmashauri kuwa na umoja na madiwani na kusikilizana kwa pamoja, tumeisha ingiza magari manne mapya kwa miaka 3. Land Cruiser mbili, pickup double cabin mbili. Hizo ni mapato ya ndani kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo madiwani tunafanya kazi kubwa sana. Serikali kuu tumepata magari sasa hivi tofauti na ambulance mbili, magari manne mapya. Jumla Tarime tuna zaidi ya magari 11 mapya kwa miaka 3 ambayo tumeingia kwenye nafasi ya uongozi. Kipindi cha Debi kiongozi wa wilaya Tarime kulikuwa hamna hayo, lakini kwa miaka 3, je, tunapoendelea kufikia 30 tutakuwa sasa magari kila kona yamejaa, na tuna mpango kila kituo cha afya kipate gari la ambulance ya kwao. Piga king'ora, watu kutoka juu wanasikia, wanakaa pembeni, unapita taratibu, ukiondoka ukitoka mjini. Sasa wewe pambana uwezavyo, ile tabia sio nzuri. Ndio tabia hiyo tulipewa gari ambayo sasa hivi iko Nyamwaga, baada ya siku 2 imefika ikaanguka pale Magu, kwa sababu ya madereva wetu hawana utaratibu. Kama dereva ameajiriwa, sio kibarua, hawezi kuendesha ambulance, tutakuta tunazipoteza zote. Ile tabia sio nzuri, inatakiwa zilindwe na ziwekewe madereva ambao wameajiriwa, sio vibarua.